Kwa jina naitwa Jose, ni mkazi wa hapa Sogea. Process ya uvunjaji wa nyumba ina kama mwezi sasa. Kwa ambalo linataka kufanywa hapa ni jambo zuri, kwa sababu hapa ni sehemu ya kukaa maji. Wamelipwa vizuri, wameondoka, lakini hao wenye maduka ndo walikuwa wabishi wao. Waliambiwa, yani mwisho juzi Ijumaa walikuja pia wakawa wanatoa kifusi hapo na wakamwambia mwenye nyumba, mwenye maduka kwa Jumatatu tutakuja kuvunja, na jana tukafuata tukawauliza, wakasema kesho sisi tunakuja kuvunja. Kwa hiyo hawa jamaa hawana makosa, wapokee.
Haya, kama tunavyoona ndugu yetu hapa kwa kilichomtokezea, hii ni mfano mzuri kwa ndugu zetu wengine ambao watakuwa wameshapata tamko kutoka kwenye serikali na alafu wameshalipiwa fidia tayari kwa ajili ya mradi wa serikali. Basi nahisi itakuwa ni mfano mzuri kwa kupitia huyu hapa ndugu yetu, kwa sababu hapa serikali imetoa tamko na imelipa fidia kwa ajili ya watu wote wa eneo hili hapa ambalo litapita mradi wao. Kwa hiyo yeye kama yeye ameamua kuipinga serikali, basi ni jambo zuri kwa upande wa manispaa, kwa sababu kama itatokezea kwamba kuna lolote au chochote, yeye itakuwa haidai serikali, bali serikali ilikuwa inamdai yeye na imeshakamilisha. Kwa sababu mfano mzuri ndugu zake nyuma yake tayari wenyewe wameanza kuvunja moja mmoja kwa ajili ya usalama tu, na kwamba wapo tayari kushirikiana na serikali kwa mradi huu.
Ni Yasir Mkubwa El Bahsan, ni afisa habari kutoka Baraza la Manispaa ya Mjini. Leo tumekuja hapa maeneo ya kwa Meya ambapo Baraza la Manispaa Mjini limekuja kuvunja nyumba na frame za maduka ambazo zilizokuwepo hapa, na mwenye maeneo haya amepewa notisi ya barua rasmi kwa kuvunja mwenyewe, na barua yake amepewa kwa muda wa siku 4 ili aweze kukamilisha zoezi la uvunjaji wake mwenyewe. Kwa nini tumevunja maeneo haya? Tumevunja maeneo haya kwa sababu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ina mradi wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, na hapa kuna mtaro ambao unaopitisha utakaokuja hapa maeneo haya. Kwa hiyo wakazi wa maeneo haya takriban nyumba 4 mpaka 5 maeneo haya wameshalipwa watu wote, na wengine wameshavunja wenyewe, ila nyumba hilo kuwepo hapa mwenyewe ndio ambaye hakuvunja na ametakiwa avunje kwa muda ambao amepewa. Kwa hiyo sisi Baraza la Manispaa Mjini tumeshirikiana na Wizara ya Fedha na tumekuja kusimamia hili zoezi zima, na zoezi limekwenda kwa salama na amani. Pia tuwatake wananchi ambao wanapopewa barua za kuvunja maeneo yao na serikali, basi serikali inakuwa tayari imeshapigia tathmini kwa na mtu akisha, hasa mtu akisha kulipwa zile pesa zake ambazo alizozihitaji. Kwa hiyo leo hapa kinachofanyika ni uvunjaji na tayari pameshavunjwa, na Baraza la Manispaa Mjini tumeshasimamia maagizo yote ambayo tumepewa na serikali chini ya usimamizi wa mipango miji.